Bwana Yesu, umetupenda. Bwana Yesu, umependa watu hawa, umependa watu hawa, umependa watu hawa, umependa watu hawa. Wapatie vipawa zao, wapatie maisha yao. Wameteseka kwa muda, wameteseka kwa muda. Inua mikono juu kabisa kule nyuma. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Wale mko hapa mbele, futa hewa mara ya kwanza, futa mara ya kwanza, breathe in out. Mara ya pili, breathe in out. Mara ya tatu, breathe in, breathe in, breathe in. Yes, shakayabakataba. Yes.
Oh yes! Nabii Mkuu Apostle Jeremiah Kioko, kiongozi wa kanisa la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, anawaalika wote kwenye ibada ya matunda.
Kuna ndawa, kuna ndawa. Now, inua juu. Sema kwa jina la Yesu. Kila mdomo iliyonisengenya nikiuma hii tunda itanyamaza. Kila mtu aliyekusanyika akakusengenya, vile tunakula hii matunda, mdomo yake inafungika. Pa, pa, pa.
Kila mmoja atakuja na tunda lake.
Nashika mchawi, kuna mchawi hapa, nashika mchawi, nashika mchawi hapa, nashika wachawi, nashika wachawi hapa, nashika wachawi wa pesa, wachawi wa pesa, wachawi wa pesa, wachawi wa pesa. Come out, come out, come out, come out, come out. Chomeka na moto, semeni fire, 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 sema fire, fire, sema fire. Tutakuwa na ibada ya matunda. Biblia inasema ule mti utazaa matunda ya kutosha kila mwezi. Ninataka nikueleze kitu kimoja, ya kwamba Mungu abahatishe wale watakuja ibada ya Jumapili. Naamini Mungu ya kwamba utapata matunda kila mwezi, utapata matunda kila mwezi, utapata mafanikio kila mwezi kwa jina la Yesu Kristo.
Unahitaji kuzaa matunda katika eneo gani? Je, ni katika kazi yako, ndoa, biashara na hatma?
Sijaona utajiri kama hii. Naona Bwana akitenda miujiza. Naona Bwana akitenda miujiza. Naona Bwana akitengeneza. Angalia vile wingu linashuka hapa. Angalia vile inashuka hapa, ndivyo itashuka kwa nyumba yako. Vile itashuka hapa, ndivyo itashuka kwako. Kwa hivyo kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari. 1, 2, 3, pokea. Vile imeshuka, ndivyo inashuka kwa nyumba yako.
Kuna watu wako lakini hawana matunda maishani mwao. Unaweza kuwa umezaliwa katika familia, lakini ile familia hakuna mmoja ako na matunda inaweza saidia mtu kesho.
Sasa kwa hujaolewa.
Unaweza kuwa umeolewa na ukakosa matunda ya tumbo lako na ukakosa kuzaa watoto. Unaweza ukafanya kazi, ukafanya kazi miaka mingi, lakini matunda ya mikono yako ukaikosa.
Biblia inasema kitabu cha Ezekieli ya kwamba na kupita katika hii mti
The scripture says in the book of Ezekiel that whatever passes on this tree,
itazaa matunda ya kutosha kila mwezi.
it will be fruitful every month.
Kwa hivyo hakuna mtu atashiriki ile na atoke hapa mwezi wa 5 iwe mbaya kwake.
So no one is going to participate in that and live here when the month of May is bad to them.
Kwa hivyo mbele ni kuzuri sana.
Nyinyi ni nani? Mniache, mniache.
Wewe ni nani?
Nyinyi ni nani?
Hebu mwache. Hebu mwachilie kidogo.
Nyinyi ni nani?
Mwachilie kidogo. Mwachilie kidogo. Usimwache kwa wasichana. Hey, hey.
Ni nani? Kwa maisha yangu ni nani?
Wewe. Okay, hatuna wakati. Chukua mizigo. Kuanzia sasa nyamaza kimya, nimekutoa. Natumia power niliyepewa. Lala. Shh. Acha lala lala. Inua hii, hii ndio mkono ya Mungu. Na hii hatuwekelei watu kimchezo. That's unaona watu wakipanda kwa madhabahu naekelea hii, siekelei hii. So hii ni power. Shida yako nini mama?
Kwa ndoa tu ukiwa mtaka kupanga maneno bwanaka hawezi kusikiliza.
Eh?
Ndoa tu kunaka kupanga maneno na bwanaka akusikiliza, alafu mahali nafanya kazi vita ni kali.
Oh, ukiwa na bwana yako mkipanga kitu hataki kukusikiliza.
Hata ukimwambia mkuje kanisani hataki, mpaka najiuliza mbona siku hizi na tulikuwa tunakuja naye hapa.
It shall be well.
Sasa hiyo naombea hapa mwenye amekuja na mwanake, najiuliza na mimi wangu niko naye nimemwacha akilala, nashikwa na huzuni kwa roho, nasema kwani mimi niliolewa na mwanaume mgani huyu mwenye hawezi nisikiliza kama bibi yake?
Oh.
Pole mama, it shall be well. Sunday utakuja na yeye.
Amen.
Anaitwa nani?
Emmanuel Shikuku.
Emmanuel Shikuku. Inua mkono sema Emmanuel Shikuku. Kuja kanisani.
Kuja kanisani.
Maana mzee hakuna siku atakosa kanisa, atakuwa anakuja mbele yako hata.
Namwambianga anakataa. Leo ameitika tu akaangalia. Mimi nikiangalia simu asubuhi nilikuwa naona ni kama 5. Na yeye akiamka akaangalia akaniambia Lydia ni 7. Saa 1 tunaenda wapi? Naambia twende tu. Akajipa nguvu akatafuta nguo, atakange atafutiliwe nguo. Nikimtafutilia hii na yeye anachukua yake anavaa. Nikasema vaa twende tu, saa bado. Tumekuja tukafika huku saa.
Na ukafurahi.
Nimefurahi kabisa na hajajua.
Hebu muhake kama umefurahi vile amekuja kanisa. Hebu muhake. Vile amekuja kanisa imekubali. Imekubali. Haya basi simuachane kwanza. Si ngoja mama. Umemwake na furaha sana na wewe.
Yeah. Ai.
Sasa hiyo imeisha. Sawa? Bibi ako sawa. Kelele kisirani imeisha. Kila uchawi, kila uganga, kila roho ya majini, kwa jina la Yesu, kupitia matunda haya yanaenda kushindwa katika jina la Yesu. Kila roho ya mashetani, inua juu, sema kila roho ya mashetani, kila roho ya waganga, kila roho ya wachawi, kuanzia saa hii, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire in the name of Jesus. Unapouma hii tunda, unapouma hii tunda tu, utasikia tofauti ndani yako, utasikia kupona. Wengine mtaanguka, wengine mtakombolewa, wengine mtasikia kizunguzungu, wengine mtasikia mmepona kwa jina la Yesu. Inua hivi sasa. Baba, katika jina la Yesu naitakasa. Uma mara ya kwanza. Hakuna. Mara ya pili. Nasikia imeanza kutoka mapepo. Nasikia? Ngojea mara ya tatu. Mimi naitwa Nabii Jeremiah. Nilimuona Yesu mara tatu. Mimi sibahatishangi. Uma mara ya tatu. Nguvu zinashuka. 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 Pokea.
Baada ya kula matunda, kila kitu ambacho kimekuwa kikikufanya usizae kitakomeshwa. Kitabu cha Ezekieli 47:12 kinasema, mti utamea na utazaa matunda ya kila mwezi, kwa vile matunda ya kila mwezi ni mshahara wako. Maana watu wanaofanya kazi hupata pesa kila mwezi.
Sema hii ya saba ni ukamilifu. Nitapona kabisa. Dawa hakuna. Hii ndio dawa. Teremsha. Inua, sema hii ndio dawa. Teremsha. Sema hii ndio chakula. Teremsha. Sema hii ndio majani. Teremsha. Sema hii ndio mshahara. In the name of Jesus. Mara ya saba. Shak. Kula.
Basi nawe utakuwa na matunda katika kazi yako, afya, hatma na biashara yako. Kwa jina la Yesu, walete marafiki na familia ili kushiriki upako wenye matunda. Walete wenye matatizo sugu yote, ukimwi, presha, vifungo vya kichawi, matatizo ya ndoa na mengine yote. Yesu atatenda.
Unajua Wafula ndiye alikuja hapa Sunday ya mwisho tarehe 27. Na tulipokuwa tukipraise alisikia nguvu zimeingia kwa mwili, mwili yake ikapata nguvu. Alikuwa amekalia wheelchair for how long?
For 1 month at 1 year and 4 months.
1 year. Kwa hivyo hiyo ni 16 months. Sema amen. Alikuwa Kenyatta Hospital, hata mabarua zake hatujatoa kwa hiyo kiti, everything iko pale, confirmation ya daktari na kila kitu. Sema amina. Akakuja, alikuwa ameketi pale, akasukuma kiti yeye mwenyewe mpaka hapa. Wafula, nilipewa testimony yako uliyepatia pastor wangu kwamba hata sitaki kukuuliza saa hii because inahuzunisha zaidi.
Nabii atakupandisha kwa madhabahu matakatifu na kukukabidhi mafuta ya upako.
Ambayo ameombea kwa siku 14 mlimani.
Hey!
Anawaalika wote kwenye ibada ya matunda ambapo kila mmoja atakuja na tunda lake.
Tulikuwa babaya, eh? Mzee weka bidii. Furaha yangu. Nasema furaha yangu. Nasema furaha yangu. Nasema furaha yangu. Inua tunda la Bwana pale juu.
Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Marikiti, opposite Wakulima House. Wote mnakaribishwa.
Bwana akubariki. Mimi naitwa Jeremiah, Prophet Jeremiah, KPCU ghorofa ya 7. Sunday, Sunday, Sunday itakuwa kali sana. Kila mmoja atakuja na matunda. Vijana wanasema itakuwa noma. Mitume wanasema kutakuwa na nguvu za Bwana. Karibu sana Sunday. Watu hawa wote watakuwepo. Chukua nafasi yako, usikose Sunday. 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 Watu wa Bungoma, Kakamega, Kisumu, Busia, Mombasa, Nairobi, Makueni, Kitui, Nairobi na vitongozi zote. Hapa Sunday, ibada ya kwanza saa 12, ibada ya pili saa 3. Usikose, maana Yesu atafanya miujiza, maajabu. Leteni wagonjwa.